Wazazi walio na watoto walemavu katika mji wa Madogo, kaunti ya Tana River, wametakiwa kusajili wana wao ili wapate msaada wanaohitaji badala ya kuwaficha nyumbani. Kwenye mkutano uliowaleta pamoja walemavu wote kutoka mji wa Madogo na viunga vyake, viongozi wa walemavu wanataka zoezi la kutathmini idadi ya walemavu kufanyika katika kila kaunti ndogo, badala ya walemavu hao kusafiri hadi makao makuu mjini Hola ili kusajiliwa.
Huruma, hatuhitaji chochote.
Tunataka idara ya afya iweze kuhakikisha kwamba zile kamati kila sub county kuanzia iwe na disability assessment committee so that persons ama wale watu wanaishi na ulemavu si lazima wasafiri muda mrefu kwa sababu tu ya kuenda kupata assessment.
Jamii ambayo tunaishi ndani, wao wakipata mtu kama yeye ambaye ni mlemavu, wanaficha kwa nyumba, wanajengea kwa nyumba, maisha yake yote yanakaa hapo ndani. So nataka kuangazia dunia kwamba wao pia wako na haki, wanaweza ishi kama wengine.
Kuna walemavu about 2000 ambao kwamba forms zao ziko kule Hola kwa National Council of Persons with Disability. Sasa imekuwa ni mambo e-Citizen, so vile vya kuchukua hizo forms ili zije mashinani imekuwa ni changamoto kubwa.